Hii ni Mtoro TV.
Ndugu yetu Alhatib, uzungumze na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Sayyidi ya Rasul Allah, ju'ilat hayatuka lizamani rabi'a wa masha bashiruka fil anami mudhi'a. Allahu akbar hina bashara qaila ba'atha al-ilahu ila al-anami shafi'a. Kullu an-nasi tuladu thumma tafna wa wahduka anta miladul hayati. Kullu an-nasi tudhkaru thumma tunsa wa dhikruka anta baqin fi salati. Turaddiduhu al-ma'adhinu kulla waqtin fayambidhu bilqulubi ila al-mamati. Ahbab Rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutokana na wakati sitoweza kutanguliza kuzungumza mashekhe wote walioko hapa, isipokuwa nikimtambulisha mmoja yatosha kwamba nimekamilisha mashekhe wote walioko hapa, naye ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Alhadi Umar, yuko hapa, na inshallah namuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zao aniafikie kwa yale machache inshallah nitakayozungumza. Wakati nilipokuwa naingia katika hadhara hii ya Mtume Muhammad, ndugu yetu Hassan Mtulila ilikuwa akisoma Qur'an, ilikuwa ni Suratul Furqan. Kama sikosei, kuna aya ya 61 aloisoma, Tabarakalladhi nazzala, ile aya sema tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sasa ukiichukua aya hii ya Al-Furqan ya 61 kisha nenda katika Suratul Ahzab aya ya 45 mpaka 46, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Utakapozichukua aya hizi ukaweza kuzitambua kisawasawa na ukazifahamu, hakika utajua ya kwamba Mtume Muhammad ni zaidi ya mwezi na jua. Tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia katika mbingu kuna nyota. Wajaala fiha, na akajalia katika hiyo mbingu sirajan, kuna jua, wa qamaran munira, na kuna mwezi. Kwa maana Mwenyezi Mungu katika alivyoviumba katika mbingu kuna mwezi, kuna nyota na kuna jua. Mwenyezi Mungu kututhibitishia sisi na kutuonyesha sharafu ya Mtume Muhammad, akatuambia ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, inna arsalnaka shahida, hakika yetu sisi tumekutumiliza wewe uwe ni shahidi. Shahidan, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Tukisema tutafsiri shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan, ni darasa hizi, lakini nukta yangu ninayoitaka hapa, mwisho wa hii aya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, fajamaa baina alwasfaini, Amezikusanya sifa mbili, sirajan munira, sifa ya jua, sifa ya mwezi. Amesifiwa Mtume Muhammad. Leo hapa sisi twamfurahikia Mtume. Kwa mujibu wa wanazuoni, vikao kama hivi huteremka malaika. Wanazuoni wanatuambia idha kanat almalaika tatanazzalu fi lailati nuzuli alqur'ani wa inda tilawati alqur'ani, famadha tatanazzalu almalaika ala unasin yajtami'una liyahtafilu biman nazala alayhi alquran. Ikiwa malaika waliteremka usiku ambao ndani yake imeteremshwa nini? Qur'ani. Ikiwa malaika, narudia tena, waliteremka usiku ambao umeteremshwa Qur'ani, watatanazzalu inda tilawati alqur'ani, Qur'ani inaposomwa wanateremka. Sasa kuna suala linaulizwa, je, usiku au sehemu au mkusanyiko wa watu wakamtaja huyo aliyeteremshwa Qur'ani? Maana yake ni kwamba malaika wanateremka katika vikao kama hivi. Kesho kuamkia Jumatatu ndio siku aliozaliwa Mtume, na mwaka wa huu 2024 ni bahati kubwa sana kwamba thani ashara Rabiul Awwal yaumul ithnaini zote zimeingiana, zote zimeingiana kisawa sawa. Tarehe 12 Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu kubaila alfajri. Kesho kuamkia siku ya Jumatatu ni siku kubwa sana kwetu sisi ummati Muhammad. Kwa wale watakaoweza siku ya Jumatatu wafunge, kwa wale ambao kwamba hawatoweza kufunga, fanya kitu chochote ambacho ni cha kheri kwa kumfurahikia Mtume Muhammad. Ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu. Siku aliozaliwa Mtume ni siku kubwa sana, kwa sababu huyu bwana tulimkusanyikia hapa, lau kama si yeye tusingekuwa Waislamu, tusingemjua Mwenyezi Mungu, tusingezijua ibada namna ya kutekeleza. Yote haya tumeyajua kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Mimi sitaki nizungumze sana, ingawa nina mengi ya kuzungumza, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla. Lakini pia kabla ya kukaa kwangu, nachukua nafasi hii kumpongeza sahiba yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Ustadh Masud Adam. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Aliyelala ilibidi amke, na ambaye kwamba yuko hapa mawazo yake yalikuwa kwengine, aliyarudisha mawazo yake katika hadhara Mtume Muhammad. Amefurahisha na ameamsha watu, watu wamefurahi, na hii ndio yatakikana sisi tujaribu kupongezana. Tatizo letu sisi, mtu akiwa hai hahumpongezi, usubiri mpaka siku ya kufa. Ndio matatizo yetu sisi. Mtu anapokuwa yuko hai humpi ile haki yake, kumpa na sifa yake, wasubiri mpaka siku ya kufa. Marehemu mashallah, almarhumu ilikuwa hivi, marhumu ilikuwa hivi. Tupongezane katika mambo ya kheri, tuhimizane katika mambo ya kheri, tuombeane dua katika mambo ya kheri. Inshallah, kwa baraka ya jalsa kama hii ya kheri, tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nuqaddimu ilaika ja hadha an-nabil karim, tumtegemeza mtume kwako wewe ya Rab, utusamehe madhambi yetu.
Tutekelezee haja zetu, tusamehe dhambi zetu, wapone wagonjwa wetu, warahamu maiti zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.